That time simu yangu ilikuwa imezima, enda alinitumia fare ya kutoka hapo nini railways nikienda. Yeye alinitumia fare, I remember 200. Narudi kazi that time. Nimesema ndasema in summary, sitasema yote. Nikiwa pale niliamua nikufe. Umaisikia ume give up. Nilisimama, hii mguu nimeinua inacheza hivi. Nimeweka bagi kwa mgongo, nimeshika open yangu moja. Nikainua kama kukufa sinikufe sasa. Kama hii imevunjika, sinikufe tu. Kucross magari yenyewe ilikuwa inasimama tu, nikapita nikaenda. Kufika pale wale walinzi walitoroka wa Hilton Garden, walitoroka. Only one lady. Na jamaa ambaye anaitwa Kevo time sahau, sijui alienda wapi. Ule jamaa wakati alikuja akaona venye niko pale, ile peni nasikia mguu inacheza namna hii, akasema hapana. Wewe ni binadamu wa kawaida kweli, nashuku wewe ni askari. Kupigia ambulance zote ilikataa kukuja. Wakati imefika saa 6, imagine kuanzia saa 3:45 mpaka saa 6 ndiyo ambulance ilikuja. Polisi wa Embakasi walikuja. Wakati walikuja wakasikia ni askari, walipigia ile ambulance imekataa kunibeba, ndio wakakuja wakanipeleka Memorial. In summary, hiyo ingine tutaongea siku ingine. Mimi niliambiwa sitawahi kimbia, sitawahi fanya kitu ngumu, sitawahi fanya kosi ngumu, nitakaa tu. I told my mentor, my brother, alafu tena anatembeza, lakini sijasahau Nelson. Hata Nelson pia angetoa ushuhuda hiyo wakati nilikuwa na wao pale Kabiria, tulikuwa na wao pamoja tukikaa. Wakati nimekaa Memorial, I asked one msichana mmoja ambaye tulikuwa tumeandika naye, nilimuuliza, are you sure nitatembea tena? Akaniambia utatembea but na crutches. Unajua umechanganyikiwa hadi hiyo crutches unashangaa ndio kitu gani. Nikakaa pale, mkubwa ambaye aliniandika akaniuliza, oh, ya sorry utakimbia tena. Wachana naye, nikaenda huko Mombasa, nikakaa, nikaendelea na watu, tukakaa vizuri, nikaanza kuswim. Napigiwa kelele, mimi na kiburi yangu naenda kuswim tu. Wakati nimerudi check up, ule jamaa akaniuliza ulikuwa wapi? Nikaambia Mombasa. Rudi huko. Nikakaa. Nikakaa nikavumilia tu, naomba Mungu anisaidie. Kuna kosi ikatokea. Nikajiuliza, nitakaa hivi bila kufanya kosi? Si wacha nijaribu hii moja ngumu. Kujaribu hiyo kosi, nilichekelewa na watu. Tumempea siku mbili. Siku mbili kuisha wiki. Wiki kuisha mwezi. Mwezi kuisha nikamaliza. Nikamwambia nimemaliza. Kuna ile saa ngumu kushinda ile. Nikaenda nikaandikiwa barua, hata niko nayo kwa simu. Wakasema huyu hata ruka ile inaitwa nini? Vitu ngumu ngumu, na hawezi fanya kitu ambayo ina affect lower limb. Kufika pale nilificha barua. Kwa sababu ukisema unatolewa huwezi fanya. Mimi kufika pale nikienda nikamwambia mi naomba tu nikienda pale nisimame, lakini yule ambaye atakuwa anafanya ni Mungu. Imagine nilifika pale. Kufika yule ambaye ametoa ripoti yangu amenyamazia, ananifuata. Kuanza nimeenda vizuri, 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 baadaye akaniambia hujaumia. Tuachane na hiyo. Nimerudi mbio. Sisi unajua mnaona napiga story lakini ni vitu ambayo iko real. Nikarudi mbio, nikamwambia ninaona ni kama kanakunja polepole. Wakati nimekimbia juzi majeshi nikawa namba 3, nikamwambia, alishtuka.
Amen.
Halo. Alafu tena hapo hapo tu wazee wakasema hapana, huyu kijana baada hajapona hatuwezi kumwacha aende kimbie nationals. Nikamwambia bado. Do you know that mimi nilitolewa kwa team kwa sababu mimi niko na chuma na nimeumia na sitakimbia vizuri national? Nikatolewa kando. Nikamwambia sitakimbia. Alikuwa na ile ari ya kuja kuniona nikikimbia na sikukimbia. Hiyo ingine tutaongea siku ingine. Kuna kitu nataka niseme. It's not the amount of prayer that you pray that will help you or guard you or take care of you. It's the kindness that you do to people. It's not the amount of words that you speak that will bring you close to God. It's that kind of kindness that you do to people.
Leo hii jinsi nimevaa nje, mnaniona niko sawa. Lakini sasa hivi wakipasua roho ya kila mtu hapa uone venye anafikiria, ni machungu. Leo mchungaji akisema kila mtu aweke shida yake hapa, kuna mtu atakimbilia mwingine. Si kupenda kwake, huyu ni renti ya 2000 na mshinda kulipa, na huyu wako anadaiwa more than 100,000. Mwingine ndoa yake haina amani. Mwingine hakai na ndugu yake vizuri. Mwingine uko kanisani lakini jirani ambaye unakaa na yeye hamuongeleshani. Okay, naongea mambo yangu. Mnasema anapiga story, lakini ukifuatilia ukweli kenye nasema iko na uzito. It doesn't matter penye unatoka, wewe ndio unaweza kuwa mtu ambaye unainua boma yenu. Wewe ndio unaweza fanya nini? Unaweza wasaidia. Because I remember nikikuja mara ya kwanza nikiwa na yeye, barua yangu alipea mtu, nikiandikwa 2018. Barua yangu ya kazi ya kwanza walipea mtu 5 asubuhi. Ya pili walipea mtu jioni na kesho wanaripoti. Ai, nikasema hapana. Mbona sasa power of rejection iko kwangu peke yake? Lakini namwambia next, nikaambia Mungu sasa fanya hivi. Mimi nikuwe pale majina ni yangu, lakini yule ambaye anapewa na anapita hizi vitu zote si ni wewe. The day you will accept to be yourself. Kuna mtu akitoka huko nje, unajua nabii ana heshima kwao. Mchungaji akitoka pale nje watu wanampenda, lakini hapa ndani unajua anasema namna gani? Ah, tumemzoea na mama kelele, tumemzoea. Lakini akitoka pale nje, that's why unaona if you count the number in the church now, si wamama ni wengi kushinda wazee. Si ati wazee wapendi kanisa. Sasa mzee akiambiwa mara ya kwanza akuje kanisa na mama, naona ni kawaida, hakuji. Lakini mama akiinsist kila siku amwambie akuje kanisani, atakuja. Kitu ningesema ya mwisho, leo hii mzazi akipea mtoto kitu na aseme ukienda itapotea, itapotea. Lakini ukimwambia nimekupea na mahali unaenda Mungu akushikilie, akuinue na akupee kibali, atasaidika. Hata mchungaji saa venyewe ananiambianga kila siku, uko namna gani, uko sawa? Naambia naendelea vizuri, Mungu ananilinda, anasema kazi mzuri. That's why napenda. Unaona, kama yeye singejua hapa. Kama si yeye singejua hapa. Unajua watu wengi wanasema askari wapendi Mungu. Askari wanapenda Mungu. Si mnasemanga huko ni pombe? Unajua ukiingia kwa haswa jeshi ni pombe na wasichana. Vitu ngapi? Si tuseme ukweli ama? Alafu wa mama ninyi mko na baraka ya ukweli. Mtu ambaye anajua mtoto ndani na nje ni mama. Kuna baadhi ya vitu kijana hawezi ambia baba. Lakini wacha mama aende na kijana supermarket. Anachukua kila kitu. Lakini tena mzee, chukua remis. Chukua kole kitatwati. Lakini mama nichukue hii, anachukua anaenda. Mama nichukue hii, anachukua anapiga story. Lakini baba na mtoto na kijana hawapigani story. Ama nimeongea mambo mbaya mnisamehe. Alafu tena mama msichana na baba wakitembea, nani nichukue hii? Chukua. Nani nichukue hii? Chukua. Lakini akitembea na mama, chukua hii ndio inakusaidianga. Si ndio ya mwezi, chukua hii. Ndio inakusaidia, chukua hii. Ile boundary ambayo tumeweka kanisani isikue. Usikue nje saa hii ni mzuri, lakini ukitoka hapo nje saa hii. Sasa mimi naambia mchungaji nini hata siongei na yeye. Kwani ananipianga nyumba? Hakuna mtu anajiweza peke yake. Hakuna. Lakini inaniuma nisipoimba, inaniuma. Inaniuma.
Wenye midomo wazi wote atawafunga, wenye midomo wazi wote watafungwa. Waliketi mikutano wakakuombea, walijiita faragani wakakuombea. Kwa mapacha yako Katwa utachipuka tena.